Sasa tumefika level gani? Wakanda, umsikia Nsajigwa hapo kwa ambacho amekizungumza, anasema haoni Simba kama ana timu ya nusu fainali, na of course hii receipt sisi tunaitunza. Sisi kuna siku tutarudi nayo hapa. Ndio bana Nsajigwa, hebu tuambie nini kimetokea. Nsajigwa atuambie kitu gani kimetokea. Lakini sasa tutazame ile kwa alicho nacho Young Africans, kwa alicho nacho Simba kwa ukubwa. Ni level gani saizi ya kimataifa ya mafanikio ya Simba na Yanga wakifika ndo tuseme wamefanikiwa kwamba hii ndiyo standard yetu? Robo fainali tunaibeza. Sisi ni watu wa nusu fainali au tushafika level ya fainali kwa soka la Afrika?
Bado hatujafika levels za nusu fainali.
Kwa nini sasa mtandao umechanganyikiwa level hiyo?
Tumejitengenezea matarajio makubwa ambayo yanatupush twende huko tunapopataka, lakini by levels, by standard hatupo kwenye level ya nusu fainali. Nusu fainali huendi kwa bahati mbaya. Nusu fainali unaenda ukiwa na ubora, nusu fainali unaenda ukiwa na mpango mzuri, nusu fainali unaenda ukiwa na uwekezaji thabiti.
Yanga watakuja watakwambia sisi tumefika tu msimu wa kwanza shirikisho tumebutua fainali.
Yes, objectives za shirikisho ni tofauti na za Champions League. Huku shirikisho ndio maana Yanga sasa hivi hayupo tena shirikisho, yupo Champions League. Msimu uliopita Simba kuwepo Champions League, sasa hivi yuko shirikisho. Kwamba huku utakutana na watu ambao unawamudu mara nyingi. Ukifanya uwekezaji mzuri ambao unakuwezesha ku maintain status ya robo finali Champions League, huku Confederations Cup kufika finali ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu timu nyingi utakazokutana nazo huku, tutumie mfano tu hiyo safari ya Young Africans. Robo finali alicheza na Rivers United ambaye by merits of quality, by merits of experience Yanga alikuwa amemzidi Rivers. Yaani ukitoa ule msimu ambao Rivers alimtoa Yanga uliopita, msimu uliofuata Yanga alimzidi kila kitu Rivers United. Akatoka kwa Rivers akaenda kwa Marumo Gallants. Hakukuwa na nafasi ya Marumo Gallants kusimama na kusema mimi nacheza na Yanga alafu nitamfunga Young Africans. Haikuwepo hiyo nafasi. Lakini sasa angalia alipoenda fainali. Akakutana na mtu ambaye ana uwekezaji, amemzidi by merits of quality, amemzidi by merits of experience. Game zote mbili Yanga alicheza vizuri sana, entertaining football kuanzia Benjamin mpaka Algeria.
Algeria.
Lakini kuna mtu alikuja na mpango tu mkakati, akamfunga Yanga Benjamin, kaenda kwake, kazuia goli moja, Yanga akapata ushindi, akafuzu, akachukua kombe kwa faida ya goli la ugenini. Imeishia pale. Kwa hiyo by standard sisi tuna standard fulani ambayo inatukidhi kufika pale robo finali, Kuwa washindani wa hii michuano, which kwenye hiyo hiyo levels za kuwa washindani kuna muda unaweza ukakutana na mpinzani ambaye amekuzidi, lakini unaweza ukamchallenge ukatoboa.
Kuwa washindani.
Mfano ile mechi ya Yanga versus Mamelodi Sundowns.
Mamelodi,
Yanga alimkuta Mamelodi amemzidi kila kitu, lakini gap si kubwa sana kiasi kwamba unaenda afu unakuwa underdog kabisa. Hapana, unaenda unakuwa na kikosi ambacho kina uwezo wa kutoa mechi.
Yanga alichallenge.
Yes, Yanga alimchallenge Mamelodi Sundowns, mwisho wa siku akaja akatolewa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Rejea msimu ambao Simba anafungwa versus Wydad Casablanca ule uliopita Kwa penalty.
Kwa penalty.
Simba amemfunga Wydad Benjamin, ameenda away Simba karuhusu goli. Simba alifanikiwa kuchallenge. Yani unaenda na Wydad toe to toe mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Ukiangalia jukwaa la Wydad lenyewe lilikuwa limeshika roho mkononi, nasema hey, chochote kinaweza kikatokea. Lakini what happened? Mwenye ubora amefanikiwa kufuzu, ameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kwa muda huu tuna hizi kejeli tunazozitengeneza kwamba mwaka robo, sijui una robo fainali moja, hizi ndizo zinazotumia kutujenga kujaribu kufanya uwekezaji thabiti. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mtu atakwambia Yanga kikosi chake wanahitaji bado maboresho.